Hujambo mwanafunzi. Katika kipindi kilichotangulia nilishughulikia muundo wa sentensi ya Kiswahili. Nikasema kwamba sentensi ya Kiswahili inaweza ikaundwa na kiima pamoja na kiarifa. Na nikadokeza maana ya kiima pamoja na maana ya kile kiarifa. Nikasema kwamba kiima ni sehemu ya sentensi ambayo huongozwa na nomino, na kiarifa ni sehemu ya sentensi ambayo bila shaka hutawaliwa au kuongozwa na kile kitenzi. Kisha baada ya hapo nikasema kwamba kiarifa kinaweza kikawa moja kwa moja sawa na kile ambacho tunakiita kundi tenzi katika sentensi, na kile kiima tunaweza tukakiita kundi nomino. Ni vipengele muhimu sana ambavyo najua kama wewe ni mwanafunzi ambaye pengine umewahi changanua sentensi, umekuwa na mtogusano na dhana hizi ambazo nazishughulikia sasa hivi, kwamba mambo haya hayatakuwa mageni sana. Katika kipindi cha leo nataka kuangalia kipengele kingine ambacho pia ni muhimu sana katika ule uundaji wa sentensi ya Kiswahili. Na kipengele hiki bila shaka ni shamirisho. Nitarudia tena, shamirisho. Lengo la kipindi hiki ni kwamba ifikapo mwisho wa hiki kipindi, kila mwanafunzi anafaa kuelewa maana ya shamirisho. Utajua shamirisho ni nini, alafu unafaa kuwa katika nafasi nzuri ya kutambua aina nne za shamirisho. Alafu baada ya kuangalia hilo, pengine unafaa kuwa pia katika nafasi nzuri ya kutambua zile shamirisho katika sentensi au katika muktadha wa sentensi. Tutaanza kwa kueleza maana ya shamirisho ni nini. Bila shaka, shamirisho inaweza ikawa ni ile sehemu ya sentensi ambayo huwa ni nomino au kiwakilishi na ambayo huwa inapokea athari ya kitenzi kwa njia iliyo moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Nitarudia tena kwa kusema kwamba shamirisho ni sehemu ya sentensi ambayo inaweza kuwa nomino au ikawa kiwakilishi na ambayo hupokea athari ya kitenzi kwa njia ya moja kwa moja au kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Shamirisho pia huweza kuitwa yambwa. Inaweza ikaitwa yambwa. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo vinaita shamirisho yambwa. Sasa nitataja aina za shamirisho. Kuna aina nne kuu za shamirisho bila shaka. Shamirisho ya kwanza unaweza kusema kwamba kuna shamirisho kipozi, ya pili kuna shamirisho kitondo, ya tatu kuna shamirisho ala, alafu mwisho kuna ile ambayo inaitwa chagizo. Kuna shamirisho kipozi, kuna shamirisho kitondo, kuna shamirisho ala, alafu kuna shamirisho au tunaweza tukasema tu kuna kile ambacho kinaitwa chagizo. Sasa kuna hivyo vipengele vinne, na nitaanza kwa kuangalia pengine kile kipengele cha kwanza ambacho ndicho nimesema shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi pia huweza kuitwa yambwa tendwa. Inaweza ikaitwa yambwa tendwa. Nitakueleza baadaye kwamba dhana hizi mbili huwa zinawakanganya sana wanafunzi, na nitakueleza ni wapi unafaa kutumia istilahi ya kipozi na ni wapi unafaa kutumia istilahi ya yambwa tendwa. Sasa tunaweza tukasema kwamba kipozi ni ile nomino au kiwakilishi ambayo hupokea athari ya kitendo kwa njia ya moja kwa moja katika sentensi. Na naweza nikasema hivi kwamba katika sentensi zote zile za Kiswahili bila shaka huwa kuna ile nomino, au kama patakuwa na nomino patakuwa na kile kiwakilishi ambacho kitakuwa kinasimamia ile nomino pamoja na kitenzi. Na mara nyingi sana kitenzi hiki huwa kinaathiri nomino fulani au kiwakilishi fulani katika sentensi. Na tunaweza tukasema kwamba ile sehemu au hiyo nomino ambayo huwa inaathiriwa kwa njia ya moja kwa moja, inaathiriwa kwa njia ya moja kwa moja na kile kitenzi, tutasema kwamba hiyo ni shamirisho kipozi. Napenda kutumia kipozi kwamba ukisikia neno pokea, pokea kipozi, inapokea kwa njia ya moja kwa moja. Kwa mfano ukiwa na sentensi kama hii, Manzu aliupiga mpira. Manzu aliupiga mpira. Utaona hapa katika sentensi hii bila shaka kuna nomino Manzu ambayo ndiyo inawakilisha kile kitu ambacho kinatenda kitendo au ile nomino ambayo inatekeleza kitendo. Alafu kuna kitendo cha kupiga, na baada ya kitendo hiki cha kupiga unaona kwamba kuna nomino ambayo inafuata hiki kitendo, na nomino hii ndiyo inayoathiriwa na kitendo. Kitendo kinafanyiwa hiyo nomino ambayo nimetaja pale, na nomino ambayo inatendewa kitendo cha kupigwa Kwa njia moja kwa moja bila shaka ni ule mpira. Sasa utasema kwamba mpira ni shamirisho kipozi kwa sababu mpira unapokea kile kitendo cha kupigwa kwa njia ya moja kwa moja. Tutakuwa na mfano mwingine, kwa mfano kama mwalimu aliandika kitabu. Hapa kile ambacho kinaandikwa ni kitabu. Kile ambacho kinapokea athari ya kuandikwa bila shaka ni kitabu. Sasa kitabu kitakuwa shamirisho kipozi. Sentensi ya tatu ukiwa na kama hii, seremala alikarabati meza yetu. Ukiwa na sentensi kama hiyo, seremala alikarabati meza yetu. Hata kama utasema kwamba seremala alikarabati kabati yetu. Bila shaka katika sentensi hii tuna kukarabati. Kukarabati ni kitendo, lakini kile ambacho kinakarabatiwa au kile ambacho kinapokezwa kitendo kwa njia ya moja kwa moja, kitendo cha kukarabatiwa, bila shaka itakuwa ni meza yetu. Si meza tu, bali itakuwa meza yetu. Hata kama tungetumia kabati, utasema kwamba kabati yetu, kabati ndiyo inayokarabatiwa. Sasa kabati itakuwa ni shamirisho kipozi au meza yetu itakuwa pia shamirisho kipozi. Kwa mfano katika sentensi hizi utapata kwamba neno kitabu, neno mpira na neno meza yetu, bila shaka utaona kwamba maneno hayo au nomino hizi zinapokea athari ya kutendwa kwa njia ya moja kwa moja. Nitaangalia aina ya pili ya shamirisho bila shaka. Ya shamirisho hii tutasema kwamba ni shamirisho kitondo. Kitondo pia kinaweza kikaitwa yambwa tendewa. Kumbuka hapa unaona kauli inabadilika. Katika shamirisho kitondo unaona kauli ilikuwa ni kauli ya kutenda, lakini hapa unaona kitenzi kinakuwa katika kauli ya kutendewa. Kumaanisha kwamba kuna kitu fulani ambacho kinafaidika kutokana na kitendo fulani kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Na hapa tunaweza tukasema kwamba shamirisho kitondo au yambwa tendewa ni sawa na nomino au kiwakilishi ambayo hupokea athari ya kitendo kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Kwamba kuna nomino fulani ambayo inafaidika kutokana na kitendo fulani. Nomino hii haijapokea kitendo kwa njia moja kwa moja, lakini inafaidika tu kutokana na kile kitendo kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Kwa mfano, unaweza ukawa na mfano kama huu. Manzu alimpigia mpira. Manzu alimpigia mpira. Ukiangalia sentensi hii utaona kwamba kuna kile kiwakilishi fulani ambacho bila shaka kinawakilisha nafsi katika kile kitenzi. Manzu alimpigia mpira. Mpira hapa kwa mujibu wa yale ambayo nimeangazia ya kwanza, utasema kwamba mpira ni shamirisho kipozi bila shaka, kwa sababu mpira unapokea kile kitendo kwa njia moja kwa moja. Lakini kuna kitu fulani hapa ambacho kinanufaika kutokana na nini? Kutokana na kile kitendo cha kuupiga ule mpira. Huu mpira unapigwa kwa niaba ya nani? Ni nani anayefaidika? Licha ya kwamba katika mfano huu unaona kwamba nomino haijatajwa kwa njia moja kwa moja, lakini kuna kiwakilishi chake katika nafsi. Kwa mfano, katika neno alimpiga, kuna hicho kiambishi ambacho tunasema alimpiga. Inasimamia mtu fulani au kitu fulani ambacho bila shaka hakijatajwa lakini kinawakilishwa pale, alimpiga. Sasa kiambishi ama ambacho ndicho kiwakilishi pale kimetumika kama kitondo, kwamba kimepokea athari ya kupigwa kwa mpira kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Nitatumia mfano mwingine ambao ni mwepesi kidogo kulinganisha na huu mfano ambao nimetaja wa kwanza. Ukiwa na sentensi kama hii, mwalimu alimwandikia rais wetu kitabu. Mwalimu alimwandikia rais wetu kitabu. Unaona hapa kile kinachoandikwa bila shaka ni kitabu, na kitabu kitakuwa ni shamirisho kipozi. Alafu yule anayefaidika kutokana na uandishi wa kitabu hiki bila shaka ni rais wetu. Si rais tu, bali rais wetu. Natumai utaangalia kile kigezo ambacho pengine ule mfano ambao umewekwa kwenye ubao hapa nyuma, na utakuelekeza zaidi kwa kuangazia pengine ile mifano kwa njia ambayo pengine itakusaidia katika kumbukizi zako za baadaye. Kisha ukiwa na sentensi ya tatu kama hii, baba alikarabatiwa meza na seremala. Baba alikarabatiwa meza na seremala.
Unaona, meza ndiyo inayokarabatiwa. Sasa meza bila shaka itakuwa ni shamirisho kipozi. Alafu kuna huyu ambaye anatendewa kitendo hicho, huyo ambayo anafaidika kutokana na kile kitendo cha kukarabati au kile kitendo cha kufanya ukarabati wa meza. Tutasema kwamba huyu atakuwa ni baba bila shaka, kwa sababu baba anakarabatiwa meza na seremala. Sasa baba ndiye anayefaidika kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Sasa bila shaka tutasema kwamba baba ni shamirisho kitondo au yambwa tendewa. Tutaangalia hiyo shamirisho nyingine ya tatu, na ni aina ya tatu ambayo tunasema kwamba ni shamirisho ala. Shamirisho ala pia tunaweza tukaita kitumizi. Shamirisho ala ni nini? Tunaweza tukasema kwamba ni kile kifaa ambacho hutumika kutekeleza kitendo fulani katika sentensi. Kifaa ambacho kinatumika kutekeleza kitendo fulani katika sentensi. Kwa mfano, unapokuwa na sentensi kama hii, bila shaka kwamba alilima shamba kwa jembe. Alilima shamba kwa jembe. Unaona hapa kuna kitendo cha kulima na kuna kifaa fulani hapa ambacho kinatusaidia kulima shamba. Kifaa hiki bila shaka kwa mujibu wa sentensi hii tunaona kwamba kifaa hiki ni jembe. Sasa utakapoulizwa pengine kutambua shamirisho ala katika sentensi ya aina hii, utasema kwamba shamirisho ala bila shaka itakuwa ni jembe. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanafanya makosa, wanasema kwamba shamirisho ala ni kwa jembe. Ukisema kwa jembe umenoa. Unafaa kusema tu shamirisho ala hapa ni jembe. Kumbuka kwamba unapotambua shamirisho ala unadondoa kwa, usiongeze kwa, useme kwa jembe, bali sema tu jembe. Alafu kuna mfano wa pili. Kwa mfano, Maimuna alisafiri kwa matwana jana. Maimuna alisafiri kwa matwana jana. Maimuna alisafiri ndiyo, lakini alitumia kifaa gani katika usafiri wake? Bila shaka katika mujibu wa sentensi tunaona kwamba alitumia matwana. Sasa matwana itakuwa ni shamirisho ala. Mfano wa mwisho, nyanya alikunywa uji moto kwa kijiko. Nyanya alikunywa uji moto kwa kijiko. Katika sentensi hii unaona kwamba ala ambayo nyanya anatumia au kifaa ambacho nyanya anatumia kunywa uji au kunywea uji, unaona kwamba ala hii itakuwa ni kijiko, si kwa kijiko, kijiko. Natumai unakumbuka hilo. Anataka kuangalia sehemu ya mwisho ambayo ni aina ya mwisho ya shamirisho, itakuwa ni chagizo. Bila shaka chagizo ni maneno ambayo hufanya kazi ya vielezi katika sentensi. Hutueleza kitendo kilifanyika kwa namna gani, kitendo kilifanyika lini. Bila shaka kwa mujibu wa yale ambayo ulifunzwa kuhusiana na vielezi, unajua kazi ya vielezi. Sasa vielezi vyote vinapojitokeza katika sentensi na umeambiwa pengine utambue shamirisho, vielezi hivyo bila shaka tutaviita chagizo. Kwa mujibu wa mada hii ya leo tutaita vielezi hivyo nini? Chagizo. Sasa kwa yale ambayo pengine tumeangalia, nataka niangalie tanbihi hapa au mambo ya kukumbuka kwamba tunarejelea yambwa tendwa, yambwa tendewa na kitumizi pale tu ambapo istilahi ya yambwa imetumika katika swali. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao anaambiwa tambua yambwa katika sentensi ifuatayo, kisha mwanafunzi anasema kwamba kuna kipozi, kuna kitondo, kuna ala na kuna chagizo. Utakuwa umenoa. Unapoulizwa katika swali uambiwe pengine tambua yambwa, naomba utumie yambwa tendwa, yambwa tendewa na pengine kile kitumizi badala ya kutumia ala. Hizi istilahi ni istilahi rahisi sana na zinawachanganya wanafunzi na zinafanya wanafunzi wanazoa alama kidogo sana pengine katika sehemu hii ya utahini. Alafu jambo lingine ambalo pengine ningependa kukukumbusha au kukueleza ukumbuke ni kwamba tunarejelea kipozi, tunarejelea kitondo, tunarejelea ala na chagizo pale tu ambapo swali litakuwa linatumia istilahi ya shamirisho. Iwapo swali litakuuliza tambua shamirisho katika sentensi hii, hakikisha kwamba unajikita katika kutumia istilahi hizi kwamba kuna kipozi, kuna kitondo, kuna ala na kuna chagizo. Na nikakwambia kwamba unapoambiwa tambua yambwa, tumia istilahi hizi: yambwa tendwa, yambwa tendewa na pengine kitumizi. Natumai tumekubaliana kwa hayo na tusije kwamba tukachanganyikiwa baadaye na tukaandika mambo ambayo pia yanakanganya. Alafu vile vile Shamirisho au yambwa yaweza ikawa neno. Shamirisho inaweza ikawa neno zima au iwe kiwakilishi kizima au iwe kiambishi ambacho kinawakilisha nomino fulani. Katika ule mfano wa kwanza ambao nilikuwa nimeudokeza pale, nikisema kwamba alimpigia mpira, alimpigia mpira. Utaona kwamba kile kiambishi m katika alimpigia kitakuwa ndicho ambacho kinapokea athari ya kitendo kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Sasa kiambishi m kwa mujibu wa sentensi hiyo utasema kwamba ni shamirisho kitondo, au kwa mujibu wa yambwa useme ni yambwa tendewa, kwamba kile ambacho kinapokea athari ya kitendo kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Pengine kwa kujikumbusha tu yale ambayo tumesoma, tumeangalia maana ya shamirisho, tukasema kwamba shamirisho inaweza ikawa nomino au kiwakilishi ambayo hupokea athari ya kitendo kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja au kwa njia iliyo ya moja kwa moja. Nikasema kwamba shamirisho pia huitwa yambwa. Kisha tukapata kwamba kuna aina nne za shamirisho: kuna kipozi, kuna kitondo, kuna ala, alafu mwisho kuna chagizo. Alafu tukadokeza maana ya kipozi ni nini, tukasema kwamba ni nomino au kiwakilishi ambayo inapokea athari ya kitendo kwa njia ambayo ni ya moja kwa moja, kipozi hicho kwa njia ambayo ni ya moja kwa moja. Alafu tukatoa mfano, kwa mfano tukasema kwamba alimpigia mpira, tukapata kwamba mpira unapigwa na mpira huu unapokea athari ya kitendo cha kupigwa kwa njia ya moja kwa moja. Alafu tukaangalia shamirisho kitondo, tukasema ni nomino au kiwakilishi ambayo hupokea athari ya kitendo kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Na tukasema kwamba katika sentensi kama hii, kwa mfano tuseme Maimuna alimpikia uji mtoto. Tutapata kwamba yule ambaye ananufaika na kitendo cha kuridhika au kitendo cha kunywa ule uji au kufaidika kutokana na ule uji ni mtoto. Maimuna aliupika tu uji, lakini mtoto ndiye anafaidika. Sasa mtoto atakuwa ni shamirisho kitondo. Alafu tukaangalia ala, tukasema kwamba ala ni kile kifaa ambacho kinatumika kutekeleza kitendo fulani katika ile sentensi. Mwisho tumeangalia chagizo. Tukasema kwamba chagizo ni sehemu ya sentensi ambayo inafanya kazi ya kielezi au kazi ya vile vielezi katika sentensi. Haya, kama tuseme tathmini, nataka ujaribu maswali haya na utajaribu kwa njia mbili. Kwanza, swali ni lile tu moja, lakini utaliangalia kwa mujibu wa shamirisho na uliangalie pia kwa mujibu wa yambwa. Natumai unakumbuka yale ambayo tumeangazia yale pale. Nataka uwe na sentensi kama hii. Kwa mfano, baba alilimiwa shamba lake kubwa kwa tingatinga Jumamosi. Baba alilimiwa shamba lake kubwa kwa tingatinga Jumamosi. Tambua shamirisho katika sentensi hiyo. Sentensi ya pili, nyanya alimpikia mjukuu wake uji kwa sufuria chafu. Nyanya alimpikia mjukuu wake uji kwa sufuria chafu. Alafu sentensi ya tatu tunaweza tukawa na sentensi kama hii: mwanafunzi alimwandikia mzazi wake barua ndefu sana siku ya Alhamisi. Mwanafunzi alimwandikia mzazi wake barua ndefu sana siku ya Alhamisi. Tujaribu sentensi hizo tatu, na nimesema kwamba tuangalie kwa mfano mujibu wa shamirisho na kwa mujibu wa yambwa. Kufikia hapo ningependa kukomesha kipindi hiki na nazidi kukuomba kwamba uzidi kufuatilia vipindi hivi kwa sababu kila siku kutakuwa na angaa kipindi kimoja ambacho kitajaribu pengine kutufunza au kutukumbusha kwa wale ambao tayari tulishafunzwa mambo haya shuleni. Na kuombea uwe na likizo njema, na hadi tutakapokutana tena, Mola azidi kukulinda na kukutunza na kuneemesha. Shukrani, nawa mikono na ukae nyumbani. Asante.